Bondia mwenye nyota mbili Twaha Kiduku kutoka nchini Tanzania hii leo amemshukuru mwanamuziki Harmonize aka Konde Boy kwa kutambua uwepo wake. Twaha Kiduku, bondia namba moja kati ya mabondia 34 wa uzito wake kutoka hapa nchini Tanzania, huku akiwa ni bondia wa 94 katika viwango vya mabondia vya dunia kati ya mabondia 1380. Ameandika hayo ya kumshukuru Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram, na hiyo ni mara baada ya mwanamuziki huyo katika nyimbo yake mpya ya Deka aliyoitoa siku ya Ijumaa kumtaja katika nyimbo hiyo. Si tu Twaha Kiduku aliyetajwa katika nyimbo hiyo, bali pia bondia HassanMwakinyo pia ametajwa katika nyimbo hiyo ya Harmonize ya Deka. Katika moja ya mstari katika nyimbo hiyo ya Deka ya Harmonize anaimba kwamba eti kisa cha kumvimbia ni vipombe, chipsi na vikuku. Brother, ukijiona bondia kazi chape na Mwakinyo ama Kiduku. Sasa mstari huo umeweza kumkosha bondia Twaha Kiduku, na kupitia katika Instagram ameandika, asante sana kaka Harmonize Konde Boy kwa kutambua uwepo wangu, shukrani sana mpiganaji. Hashtag show show, hashtag show ziendelee, akiandika bondia Twaha Kiduku katika ukurasa huo wa Instagram. Na watu mbalimbali wakionekana kumpa sapoti ama kumuunga mkono Twaha Kiduku katika posti hiyo ya kumshukuru Harmonize kwa kuweza kutambua uwepo wake. Kupitia katika Instagram watu mbalimbali wamekomenti kama Raz T yeye ameandika show, na W Boy 390 ameweka vialama moto na kuandika show show. Lakini kuna ujumbe pia tofauti wa Witko Kadenge kupitia katika ukurasa huo wa Instagram wa Twaha Kiduku. Katika komenti ya posti hiyo aliyomshukuru Harmonize, Witko Kadenge yeye ameandika hizi gari Kajala zitamnyanyasa hadi aombe sabu. Kumbuka kwamba Harmonize amempa mpenzi wake Kajala gari mbili aina ya Range Rover kwa malengo tu ya kumuomba msamaha, na mpaka hivi sasa wawili hao tayari wamesharudi kama wapenzi, lakini pia Harmonize akimtambulisha Kajala kama pia meneja wake, na Kajala pia ameshaanza kazi ya umeneja kwa Harmonize mara baada ya Harmonize kuweka posti kwamba Kajala ndiye aliyefanikisha visa yake ya kuelekea nje ya nchi hivi karibuni, kwa maana kwamba Kajala tayari ameshaanza kazi na amepewa jukumu hilo la kumtafutia visa Harmonize pale anapotaka kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo ni mpenzi wake lakini pia ni meneja wake, alivyothibitisha Harmonize kupitia katika posti ya hivi karibuni. Na ndio hivyo tena, nilikuwa nakudokeza tu kuhusiana na swala hilo, lakini kubwa zaidi ni swala zima la bondia Twaha Kiduku ameweza kumshukuru Harmonize kwa kuweza kutambua uwepo wake kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kama nilivyokuambia, Twaha Kiduku ameandika asante sana kaka Harmonize Konde Boy kwa kutambua uwepo wangu, shukrani sana mpiganaji, hashtag show show, hashtag show ziendelee. Ameandika hayo mara baada ya Harmonize kumtaja Twaha Kiduku kupitia katika nyimbo yake mpya ya Deka. Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho amekiandika Twaha Kiduku kupitia katika ukurasa wake wa Instagram hii leo? Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.